Mheshimiwa Samia ameyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati akifungua mkutano wa siku moja wa kibiashara kati ya wafanyabiashara wa Tanzania na Oman, ambapo amesema uwezekano wa kufanya biashara na nchi ya Oman ni mkubwa, hivyo wafanyabiashara wa Tanzania wanatakiwa kutumia fursa hii.
Wa kufanya biashara sisi pamoja na nchi ya Omani ni mkubwa, na tumejitahidi kuwashawishi wazungumze vya kutosha na wafanya biashara wenzao na mashirika ya Tanzania ili washirikiane kuleta ajira na kupunguza umaskini hapa kwetu Tanzania.
Upande wake, Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage amesema serikali imejipanga kutengeneza ajira za kutosha kutokana na uwekezaji wa kibiashara uliopo kati ya Tanzania na Oman.
Mungu, Bagamoyo ikikamilika tunatengeneza ajira 500,000. Ni eneo lenye upana wa square kilomita 100. Katika mambo ambayo tunapaswa tumuombe Mungu katika sala za kila siku ni Bagamoyo kufanikiwa, na hawa wako tayari kufanya kazi na sisi, na sisi serikali tumejipanga, na Wachina rafiki zetu wa siku nyingi wamejipanga. Kwa hiyo Bagamoyo ni kitu ambacho cha ukweli. Kwa hiyo tunaelekea kule kule kutengeneza ajira za kutosha.
Naye Waziri wa Viwanda na Biashara wa Oman Dr. Al Masud Ali amesema lengo kubwa la mkutano huo ni kuwasukuma wafanyabiashara wadogo wadogo pamoja na wajasiriamali ili kuweza kufikia malengo yao.
Would connect Tanzania, the neighboring countries to Tanzania and others to attract more investments in a variety of economic sectors.
Mkutano huo umewashirikisha wafanya biashara wapatao 300 ambapo watapata fursa ya kujadili maeneo ambayo wataweza kushirikiana kati yao. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Saud Abdallah wa ZBC.